Naam, hali gani mfuatiliaji wa chaneli yangu ya Kaka Fred? Kama kawaida, kama desturi, basi nakukumbusha hivi, endapo basi hujabofya alama ya subscribe, aise, hebu bofya alama hiyo ya subscribe au vipi? Kwenye chaneli yetu basi siku zote tunaweza kujifundisha vitu vinavyotuathiri sisi, mambo ambayo ukizingatia basi mwisho wa siku huenda kwa namna moja ama nyingine basi ukajifundisha mawili matatu. Siku zote basi nasema kwamba ukipendwa na mfalme penda na wengine. Endapo basi masomo haya basi yamekupendeza, siku zote wasambazie na wengine. Nukuu za Kaka Fred wa Kenya wakaniita, wa Tanzania kocha wa maisha, hasa wakazi wa Dar es Salaam, Mbeya, nimekuta wengine Zanzibar, alafu kuna wangapi, mmoja hivi katokea Mikumi. Akaniambia kaka bwana, mimi mkazi wa Mikumi huku. Asante bwana. Kama kawaida hapa ni hamasa tu. Kumbuka maisha ni safari ndefu inayohitaji hamasa. Leo tutazungumzia matatizo manne ya kuondoa ujinga duniani. Upo haya matatizo siku zote basi yanatukumba sisi, yani mimi na wewe, ya kuondoa ujinga duniani. Achia mbali elimu ya darasani uliojifunza katika shule yako ya msingi, upili, vioni na kadhalika. Sasa bwana, jambo moja la kuondoa au tatizo moja sana la kuondoa ujinga duniani basi ni kumwachia mwenzio adhibiti misimamo yako. Hilo basi litasalia kuwa ujinga upande wako. Usimwachie mwenzio akakuelekeza wewe namna ya kujisimamia mitazamo na misimamo yako mwenyewe binafsi. Aise, siku zote wakasema kwamba usipotumia misimamo yako kujisimamisha mwenyewe, basi yupo mfulani atakayetumia misimamo yako basi kuidhibiti au kuhimili misimamo yake mwenyewe. Kwa mfano, usingoje mtu akakuamulia jambo muhimu la kufanya, kwa kuwa ukifanya hivyo huenda basi mwenzio akatumia chako, au huenda wewe mwenyewe tu ukaenda dukani kununua kilicho chako kwa hela zako. Aise, utakuwa kimaarifa na kimaadili. Pili, basi siku zote asikwambie mwanasiasa kwamba lala unono ama kuwa na usiku mwema. Kwa ufupi, mwanasiasa asikuwish good night ukalala. Akikwambia good night, hakika ondoka ukaangalie nje ukaone kwamba je, kweli ndo hivyo hivyo usiku umekuja kuja au vipi? Kwa ufupi, usiwe mtu mwepesi wa kuamini maneno ya watu. Hapana, usiamini maneno ya watu, yaamini vitendo vya watu, viamini vitendo vya watu, na usiwe mwepesi wa kuamini. Hapana, kabla ya kuamini fanyia utafiti wa jambo fulani, la sivyo mtu anaweza kuambia good night, kumbe ndo wakati basi wa kuvuna, kumbe hakutakii, anataka wewe ukaondoke ili naye akanufaike. Upo. Tatu, usiwe mwepesi wa kuamini marafiki kisa kwamba huyu ni rafiki. Hapana. Ili umwamini rafiki, hakikisha kwamba rafiki huyu mnalandana naye, yaani vitendo vyako na vyake basi vinafanana. Asiwe rafiki wakati wa kumpa mgongo basi naye nyuma na kusema na kukusimanga kwamba ulifanya hivi, oh, hukustahili kufanya hivi, oh, ulistahili kufanya hivi. Sio rafiki wa kurekebisha yule, ila rafiki wa kukumega kisogo chako. Kuwa makini sana na wale marafiki, na endapo utawafuatilia, aise, itakuchukua miongo mingi sana kuondoa huo ujinga. Basi kama nilivyosema, swala la nne au tatizo la nne ambalo hakika ukilizingatia itakuwa vigumu sana kujiondoa au kuondoa ujinga huo hapa duniani. Nne ni kwamba siku zote usiwe mtu mwepesi wa kumuuliza au wa kuwauliza watu kila hatua unayoipiga. Kwa mfano, unapofanya jambo, lifanya jambo hilo kisirisiri, yaani hawaone tu yaliyotokea. Lakini ikiwa basi kila faida na kila manufaa na kila hatua unayoipiga ndani ya maisha yako isiyo unamjuza mwingine, itakuchukua na kugharimu miongo ya kuondoa ujinga wa sampuli hiyo.
Zidi kufuatilia chaneli yetu. Ikiwa haujabofya alama subscribe, mwanangu, fanya hivyo ili kesho ni kuelimisha, au kesho basi tuelimishane. Tukutane kwenye video ijayo.